Point ni zaidi ya habari.
Baada ya Diamond Platnumz kupiga sold out huko Barcelona nchini Uhispania, ame raise a lot of questions kichwani kwetu kujiuliza ni kweli muziki unalipa kwa hicho kiasi ama la hasha. Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, karibu tena, ni muda mwingine mzuri kabisa wa kupata habari za kiburudani, The Trend Minute of VJ, nyuma ya kamera that's Joe. So kama nilivyoanza kwamba jana nilikugusia kidogo tu kwamba Diamond Platnumz yuko huko Barcelona na amepiga show, ile show ya sold out kiasi kwamba uwanja umejaa ukafurika ukatema, alafu mzee akaamua kuwachezesha singeli umo umo, akawachezesha sijui Komasava umo umo, amewapigia mpaka mdogo mdogo, yani enzi zile Diamond Platnumz ndo kwanza anaanza kuinuka kimziki hapa kibongobongo, ameenda kuwapigia huko Barcelona na watu wakawa wanaitikia kweli. Kwa hiyo hilo likawa ni moja kati ya swali ambalo tulikuwa tunajiuliza sana sana kwamba ni mziki unalipa kwa hicho kiasi au wasanii wamekuwa wakifanya show kama show za bure, namna ambavyo watu wengine wanakuwa wanaongea na vitu kama hivyo hapo. Tumeona Mwijaku ameongeaongea kuhusiana na hilo swala, lakini that is not our business. Sasa nika refer back pia kwamba Jay Melody alishawahi kuongea kwamba yeye hafanyi show chini ya shilingi milioni 15. Kwa hiyo kajiuliza tu kwa haraka haraka, Jay Melody akiingia kwenye show mbili ana milioni 30, maisha yake yanaenda hayaendi. Lakini leo nakuletea sauti yake Zuchu akiwa anajibu same same question kwamba muziki unalipa kweli au tunaona wasanii tu wanakuwa wanaishi maisha yale, mtu ananunua endinga fulani hivi, unajiuliza mtu ana fake au ni kweli muziki unamlipa kwa hicho kiasi. So here nakusogezea voice ya Zuchu umsikilize, alafu utakuwa automatically umepata jibu la hilo swali.
Tusidanganyane, muziki unalipa. Mimi show yangu cheap cheap nayofanya, people won't believe.
Mimi
Unajua kuna mtu alipiga simu akataka kunikodi kwenye harusi. Mimi nafanya harusi, lakini the minimum ya kwenda kwenye harusi huyo, yani tunamjua Amelia kwa milioni 15. Sasa naelewa. Kwa hiyo muziki unalipa. Mimi show yangu siendi show yoyote chini ya milioni 20. Wallahi mwaka huu umeanza show yangu niliyofanya ya kima cha chini ni ya milioni 13 na tuliombwa, yani bosi ameomba, yani tuwasaidie ndugu zetu, sio unanifahamu? Kwa hiyo ndugu zangu unalipa, wasiache. Sio unaelewa? Muziki unalipa, hii message iende kawa inspire vijana, yani wasikate tamaa, tulalamike lakini tusiache.
Haya bwana Zuchu anakuambia wewe kama msanii na unataka kukatishwa tamaa na maneno ya watu, basi usikate tamaa kwa sababu muziki unalipa. Alikuwa anaelezea tu hapo kwamba yeye tangu mwaka uanze show ambayo amefanya kwa hela ndogo kabisa ni ya milioni 13, na ile pale ya rafiki, sijui jirani, sijui nani, yani ni ile ya familia tuseme. Haya, naambia wewe na sherehe yako ambaye haujulikani utamleta kwenye harusi yako Zuchu kwa shilingi ngapi? Na hiyo ni harusi tu. Hebu niambie pale ukiwa kuna show ambayo watu wanatoa tickets zao wanalipia pesa ili Zuchu aende akaperform pale. Kwa hiyo unaona kabisa muziki unalipa na chenchi inabaki. Na kwa wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba muziki hautamtoa au utafanya nini, namaanisha wale vijana wadogo ambao wanaingia kwenye game, basi Zuchu anakuambia hivi, usikate tamaa, step in, pigania, hakikisha kwamba unaondoka na hizo do. Do ziko za kutosha na watu tuko hapa kwa ajili ya kuzitoa hizo hela, si ndio? So moving ahead, vile vile watu walikuwa na maswali mengi sana kwamba Hamisa Mobetto tunamuona tu ana deal na mambo ya kuuza vitambaa, mara ameshusha mzigo wa nini, mara amekuwa brand ambassador wa kitu gani, lakini tulikuwa tunamfahamu Hamisa Mobetto kama muigizaji na wengi tulimpendea kutokea huko kwenye Bongo Movies. Sasa Hamisa alikuwa na mengi ya kutujibu sisi wananchi ambao tunapenda kazi zake, tunapenda filamu za Kitanzania, kwamba Hamisa, ni kweli kwamba sasa hivi ndo wewe na Bongo Movies basi, au kuna kitu gani ambacho kinakufanya sisi tusione wewe ukiwa kwenye pande hiyo, yani kwenye industry ya movie, na badala yake umejikita kwenye kazi nyingine nyingine? Na mwisho wa siku Hamisa akajibu, na haya hapa ndio alikuwa majibu yake.
Kusema kweli nimepata bahati nyingi tu za kuapproachiwa na baadhi ya watu ambao wanatengeneza movies hapa nchini, lakini movies or series zinachukua muda mrefu sana kushoot na mimi my time iko limited sana sana. Kwa hiyo tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu tunaendelea kuwa kwenye trend bila kufanya kitu cha sanaa. Yes, bila kufanya movies, your music for now and vitu vingine, lakini huko mbele ikitokea kama nikipata muda wa kutosha, cause mimi sipendi nikifanya kazi ya mtu alafu nimwangushe, so I don't want that. So nafanya vitu ambavyo naweza kuvifanya katika wakati huo. Kwa hiyo huko mbeleni insha Allah nikipata muda, nikiona kwamba sasa hivi niko tayari, Then I will do it. Yes.
Pengine pia umekuja na pesa za kawaida sana.
Hapana, the money is not bad. Ndio maana unakuta nini, tasnia ya filamu ina watu wengi kwa sababu riziki zao ziko pale. Kwa hiyo pesa ni nzuri tu, kwenye kila ofa ambayo nimewahi kupokea ni nzuri. The only issue ni time.
Yes, mengi sana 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 yanaendelea huko nchini Marekani ambako tuliona miezi kadhaa iliyopita kwamba rapa wa huko Marekani yani Tory Lanez anatumikia kifungo cha miaka 10 ikiwa ni pamoja na kesi ya kutumia risasi, lakini pia kutumia risasi ambayo haijasajiliwa, lakini pia kufanya shambulio kutumia hiyo hiyo risasi. Kwa hiyo na mtu ambaye alikuwa anahusika humo ndani ni rapa vile vile Megan Thee Stallion, na tukaona kwamba kesi ilienda kwa muda mrefu sana kwa sababu hii issue nzima ilitokea tangu mwaka 2020 huko Julai, lakini hukumu yake ikawa imeenda sana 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 mpaka mwaka huu ambako Tory akawa amefikishwa kizimbani na kupewa ile kauli ya mwisho kwamba sasa ndugu yetu una miaka 10 uko jela, ukitoka uko salama basi utaendelea kulea familia yako kama kawaida. Lakini tunapata taarifa tu kwamba ushahidi mpya umeibuka kipindi Tory akiwa huko gerezani. Tunaambiwa dereva wake Tory ameamua kusema ukweli kwamba anaelezea kuwa hakumuona mtu ambaye alikuwa amemshambulia Megan, lakini kitu alichokuwa anakisema dereva huyu ni kwamba aliona Tory akiwa anamzuia best friend wake ambaye ni Kelsey Harris, kwamba inamzuia kwamba alikuwa ameshika gun na kwa namna moja inaonyesha kama alikuwa anataka kufanya tukio au tayari ameshafanya tukio. Kwa hiyo Tory alikuwa ni mtu ambaye anazuia kutokea kwa hilo tukio, of which baada ya kushangaa ni kwamba Megan Thee Stallion tayari alikuwa ameshachapwa risasi ya mguu na tayari yuko pale chini anaugulia maumivu huku damu zikiwa zinatoka. Kwa hiyo mahakama ilikuwa imekuja kwenye suluhisho kwamba Tory ndo mtu ambaye alikuwa amefyatua risasi ile, lakini dereva huyo ambaye kwa mara ya kwanza alisimama kizimbani na kusema na kutoa ushahidi wowote ule, this time around ameamua kusema na kuweka wazi kwamba hakumuona ni nani exactly ambaye alikuwa ameponda gun, lakini aliona tu kwamba Tory Lanez alikuwa ni mtu ambaye anamzuia rafiki yake, best friend wake huyu Kelsey Harris kwa ajili ya kushoot, I mean, anamzuia kushoot, ambaye tunaona sasa baada ya hapo kwamba tukio lilikuwa limeshafanyika. So ukweli ni kwamba bado tupo kwenye triangle of which is which, lakini ya miaka 10 bado iko inaendelea kutumikiwa naye Tory Lanez. Kama kutakuwa kuna utofauti wowote au kuna mashahidi wengine wameongezeka, basi kuna uwezekano hii kesi ikarudishwa tena ili haki ikatendeka, na mwishoni Megan Thee Stallion na Tory Lanez na huyu Kelsey Harris wote wakawa happy kwa pamoja. Mimi nafurahi tu kwa sababu umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia na kufika time hii hapa. Mimi sina la ziada, nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nami. Mimi naitwa VJ, nyuma ya kamera that's Joe. Ulikuwa unaangalia The Trend, tukutane tena kesho.